Kura za maoni na swala la jina kurudishwa ni vitu viwili tofauti, na haya hayaanzii Majengo, Yaliwahi kuwepo hata kwa wakati ule, wakati amegombea rais mstaafu Jakaya Kikwete na Benjamin Mkapa, mnakumbuka vizuri.
Sehemu zote. Ndio.
Na hapo ilifika stage Mwalimu Nyerere akasema hapana, kijana bado kijana mdogo, hebu tuache kwanza tumpe huyu baba CCM oyee. Lakini baadaye alikuwa nani? Rais. CCM oyee. Sasa mimi niko hapa mbele yenu, inawezekana kabisa wengine wakabaki bado na kinyongo, na sisi wana CCM, uchaguzi wa kura za maoni ukiisha, makundi yote tunafanyaje? Tunayavunja. Ukiona mwana CCM ambaye mpaka leo anamgombea mfukoni, lazima mkague nyumbani kwake atakuwa na uchawi.
Sema, sema, sema mlezi, sema mlezi.
CCM oye! Kwa sababu ukiamua kuwa mwana CCM ni lazima uendane na taratibu za nini? Za CCM. Ukiwa mwana CCM nusu, alafu kama mwana upinzani nusu, alafu kasema mengine yakubali ya CCM na yako mengine si yakubali ya CCM, lazima tukusachi una cha ziada nyumbani kwako, wewe sio mwana CCM.
Ni mnafiki.
Kwa hiyo kama kuna mwana CCM ambaye bado anatembea na makundi, anatembea na mgombea wangu, huyu anakosea. Kuna sehemu nyingine waliwachukua wagombea watano, yaani wagombea wanne wote wamepigwa chini, wameambiwa nendeni mkajenge chama, wakati wenu unakuja. Haijalishi ulikuwa ni mbunge au kwa mbunge, nenda kasaidie chama kishike hatamu. Hoja ya mwana CCM ni CCM kubaki madarakani.